Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Siku ya leo tutahakikisha na kusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii ambayo ina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikimhusu mwanadada Gigy Money. Bana, kumekuwa na story nyingi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii tokea leo asubuhi mpaka muda huu, huku maelezo mengi ikiwa yanazungumza juu ya connection ambayo inasambaa ikimuhusu mwanadada Gigy Money. Sasa leo hii Bio Media tuko hapa kusogezea mwanzo mpaka mwisho wa hiki ambacho kimetokea mpaka siku ya leo kuvujwa kwa video hii. Bana, ugomvi ni mkubwa sana kwa sababu watu wengi sana wakubwa walikuwa wamehusishwa juu ya ugomvi wa Gigy Money, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi, mwanadada Zuchu na wasanii wengi sana. Kwa hiyo ungana nami Biologist Andrew kwa kubonyeza neno la subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ili usipitwe na habari zetu, maana ni channel fani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu unaweza kubonyeza neno hilo, pia unaweza ku turn on notification, itakuwa poa sana maana tunaahidi kusogezea habari zote za mastaa ambao unawapenda. Kwa hiyo usipitwe na habari zetu, lazima ubonyeze neno hilo. Yes bana, kama nilivyokuambia hapo, story imekuwa kubwa sana siku ya leo, na hii ni baada ya video clip ambayo kimuonesha mwanadada Gigy Money akiwa na jamaa fulani hivi ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi kirefu sana, na hii ni kutokana na connection yao ambayo imevuja siku ya leo kwenye Mange Kimambi app. Bana, watu wamezungumza mambo mengi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ugomvi ulianzia kwa mwanadada Gigy Money na mwanadada Zuchu kuzungumza maneno machafu sana kumzungumzia Zuchu, kudai ya kwamba yeye ndio aliyomleta mjini, yeye Diamond Platnumz ndiye alimwambia ili amtambulishe mitandaoni na mambo mengi sana kama hivi alikuwa anamdharau hivi mwanadada Zuchu. Lakini kisa ambacho kimesababisha kupelekea mwanadada Gigy Money na Zuchu kugombana ni bwana mkubwa Diamond Platnumz. Iliripotiwa siku za nyuma kidogo mwanadada Gigy Money ametoka kimahusiano na ndugu yetu Diamond Platnumz, na tunaamini ya kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ni wapenzi. Kwa hiyo huenda ikawa hiko ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha Gigy Money na mwanadada Zuchu kuingia kwenye bifu hilo ambalo limesababisha mambo makubwa hivi sasa, ambapo watu wengi wanamtazama mwanadada Zuchu kwa jicho la kipekee, wengi wakisema kwamba mwanadada Zuchu amekuwa kama Mungu hivi, ukigombana naye lazima likukute jambo baya, kwa sababu mwanadada Zuchu huko nyumbani kwao Zanzibar ameondoka, ameaga bana. Hizo ni kauli mbalimbali zikiwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii na watu wakizungumza juu ya mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii. Siku za nyuma kidogo tuliona simu ya mwanadada Gigy Money ikiwa imepotea, na alikuwa amezungumza mambo mengi sana baada ya simu yake pamoja na akaunti ya Instagram kuibiwa, huku akiwa analia sana, na kile ambacho kilichokuwa kimemsababisha alie hivi leo ndio kimejionyesha baada ya hizi video clip kusambaa kwa mitandao ya kijamii, akionekana anafanya matendo machafu na bwana mkubwa huyo. Kwa star kama huyu kiukweli imekuwa fedhea, kwa sababu japokuwa kumekuwa na mastaa wengi wakiwa wanafanya vitu vya namna hii, lakini kiukweli imekuwa ni kama fedhea, kwa sababu kila mtu anazungumza maneno tofauti, japokuwa inakupa umaarufu, lakini umaarufu huo unakuwa ni umaarufu wa kujizalilisha. Watu wengi wamezungumza mambo mengi sana juu ya hiki. Fahamu ya kwamba baada ya kupotea kwa simu pamoja na akaunti ya mwanadada Gigy Money, tuliona ilipita kama wiki mbili hivi tatu, akaja kutangaza kwamba ameipata simu yake pamoja na akaunti yake pia imerudi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini baada ya ile ambalo limetokea, wengi wamesema kwamba hata ile kusema ya kwamba amepotelewa na simu pamoja na akaunti imekuwa tu ni kama rumors tu kwa upande wake, vitu vyake alikuwa navyo, ila alijua tu kuna kitu ambacho kitakuja kutokea, kwa sababu mwanadada huyu amegombana na watu wakubwa sana, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufuatilia kwa undani zaidi na kupata kila ambacho anakifanya. Kwa hiyo kumbe baada ya yeye mwanadada Gigy Money kufanya matendo mbalimbali ambayo ya kujidhalilisha kwa upande wake, amekuwa akirekodi kwenye simu yake. Kwa hiyo huenda ikawa kile ambacho alizungumza kudai kwamba simu yake imepotea ni kama kutengeneza tu attention ya kwamba kwa hiki ambacho kimetokea. Japokuwa mwanadada Gigy Money baada ya hilo lililotokea hivi leo amezungumza na media mbalimbali, amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, amepost kwenye Facebook page yake, na maneno ambayo aliyazungumza alizungumza kama ifuatavyo kumwambia mwanadada Mange Kimambi.
Kimambi ya kwamba haimstui kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu swala la kuitwa maraya au swala la kujiita mtu anajiuza, hilo sio swala, ila kitu ambacho anatakiwa ufahamu ni kwamba anajiuza kwa dau la shingapi, akiwa na maana ya kwamba kujiuza kwake sio kitu cha kawaida, amini ni kitu cha kawaida tu kwa upande wake, kitu ambacho yeye anaangalia ni dau. Kwa hiyo mtu yoyote akipanda dau kwa mwanadada Gigy Money kwa hiki ambacho amekizungumza, huenda ikawa ni rahisi kumpata. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza, lakini vile vile ameendelea kusema kwamba ukiachana na dau ambalo yeye anatumia, yuko lazi kuuza hata figo ili mradi apate pesa. Kwa hiyo kwa kauli hizi ambazo amezungumza mwanadada Gigy Money zinadhihirisha tu ya kwamba astushwi na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu issue hii huenda ikawa ni issue ambayo kwa upande wake kama vile amezoea, lakini kwa watu wa karibu wanaomzunguka wamezungumza mambo mengi sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kama vile amedhalilishwa mwanadada Gigy Money, lakini yeye mwenyewe astuki wala hakuna chochote ambacho anahofia. Ukiachana hilo, tunaona mastaa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamezungumza mambo mengi juu ya hiki, akiwemo bwana mkubwa Baba Levo Chawa wa Diamond Platnumz, huku akiwa amezungumza kauli nzito sana kumwambia mwanadada Gigy Money kwamba aachane na mama yake Zuchu, kwa sababu tuliona siku za hivi karibuni bwana mkubwa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram alishawahi kupost kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz tokea baba yake na mama yake wafariki wamekuwa ndio baba na mama yake. Kwa hiyo kutokana na ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kwa mwanadada Zuchu na Gigy Money, ndio leo hii Baba Levo amezungumza kudai ya kwamba mwanadada Gigy Money kuanzia leo aachane na mama yake Zuchu, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kimemchafua vibaya sana. Kwa hiyo anapojiweka karibu na mama yake Zuchu, basi huenda ikamtengenezea mazingira ya kumchafua hata mama yake Zuchu. Kiukweli ni kitu ambacho kimestusha na kushangaza watu wengi sana baada ya Baba Levo kuzungumza kauli hii, kwa sababu tuliona mwanadada Gigy Money amekuwa na ukaribu sana na Wasafi na wamekuwa kama vile hawamuoni kwa hiki ambacho kimetokea siku ya leo kwa mitandao ya kijamii, japokuwa amekuwa akizungumza tu mambo mengi kama vile kujitetea, lakini hakuna mtu ambaye anamsikiliza. Mbadala wake imekuwa tu kama vile amejizalilisha mwanadada huyo kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nadhani kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umeiona hii video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Gigy Money kitakuwa sahihi kwenye ulimwengu wetu wa sasa, ukichukulia kwamba ana mtoto mdogo ambaye atakuja kuona hivi ambavyo vinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu vitu vya kwenye mitandao huwa vinaishi miaka yote ambayo itakayoendelea. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kubaki nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, maana hii ni channel fulani ambayo tunazidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more.